Ushahidi ni jambo muhimu si tu kwa mwendesha mashtaka bali hata kwa hakimu ambaye anaendesha kesi ili kuhakikisha haki inatendeka kwa pande zote mbili, ikiwemo kwa mlalamikaji na mshtakiwa. TBC imezunguka katika maeneo mbalimbali ya manispaa ya Moshi kutaka kujua kulikoni baadhi ya wananchi wamekuwa hawaonyeshi ushirikiano katika kutoa ushahidi mahakamani.
Watu wanachoogopa ni jamii iliyokusha kuwazunguka. Jamii ina mambo mengi sana. Mimi naweza kaja kutoa ushahidi mahakamani, sawa? Baada ya kutoa ushahidi mahakamani, yule jirani alinizunguka mimi akahisi ndugu yake amekamatwa, si ndio? Amefungwa magereza, si ndio? Baada ya kufungwa, je, mimi usalama wangu unakuwaje? Ina maana kwamba mimi nitakuwa nimeshajichochea moto tayari.
Inatakiwa kwanza mahakama watushirikishe sisi wananchi, waje hata vijiweni huko atuelezee nini maana ya sheria. Huwezi kwenda kule mahakamani hujui hata sheria.
Mahakimu na waendesha mashtaka wanalizungumziaje swala hili?
Bado uko ukale fulani hivyo wananchi wengi kuwa na hofu kudhani mahakamani hata shahidi anafungwa. Kako kadhana ambako kamejengeka, mtu anasema mimi siwezi kuwa shahidi kwenye kesi, nasikiaga hata shahidi anafungwa. Lakini hakuna utaratibu huo. Shahidi mpaka achukuliwe hatua za kisheria, basi yako mambo makubwa sana ambayo ameyakiuka katika misingi ya sheria zetu.
Kwanza kwenye upande wa mashahidi, mashahidi wanakuwaga na ugumu kidogo wa kutoa ushahidi mahakamani, especially pale au hususan pale shauri linavyokuwa ni linamuhusu mtumishi mmoja anaenda kumtolea ushahidi mtumishi mwenzake. Kwa hiyo kunakuwa na ugumu wa kutoa ushirikiano ambao unaweza ukasaidia kesi ile kufanikiwa mahakamani au kushinda mahakamani.
Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Kilimanjaro imewakutanisha wachunguzi, waendesha mashtaka wa TAKUKURU, mahakimu na mahakimu wafawidhi wa wilaya zote za mkoa huo katika mafunzo yenye lengo la ukusanyaji na uwasilishaji wa ushahidi mahakamani ili kuongeza ufanisi wa mashauri.
Rushwa ni kosa la kimtandao, hivyo nafikiri kwamba sisi kama wadau tuna umuhimu wa kuweka uelewa wa pamoja namna gani ya kupambana na tatizo la rushwa.
Jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Moshi, Dr. Lilian Mongella ndio mgeni rasmi katika mafunzo hayo.
Linapotendeka kosa la jinai kwa mujibu wa sheria zetu, mtendewa ambaye ni victim ana haki pia ya kuona haki imepatikana upande wake, lakini pia na mtenda kosa ana haki zake ambazo sasa zote inabidi tuzilinde, tuzibalance, tuzilinde.
Sauda Shimbo, TBC, Kilimanjaro.